Yes, ilikuwa ni tarehe 10 ya kihistoria kutoka kwa wananchi Young Africans ambao waliweza kucheza mchezo wao wa nusu fainali mkondo wa kwanza na kumwalika Marumo Gallants kutoka pale nchini Afrika ya Kusini katika dimba la Benjamin William Mkapa, Estadio de Benjamin William Mkapa, na wakaandika historia nzuri baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0. Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wakaandika mkeka wa Young Africans na kusoma 2-0. Sasa wana kibarua cha kwenda kutamatisha katika nchi ya Afrika Kusini wanapaita kwa Madiba, Mei ya tarehe 17 2023 katika dimba la Royal Bafokeng kule nchini South Africa, ndipo Young Africans pengine watakwenda kuandika historia ya kwanza kwa timu kutoka hapa nchini Tanzania kufika hatua ya fainali katika mashindano makubwa ya Afrika. Ni Young Africans dhidi ya Marumo Gallants tena katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa mpaka hivi sasa zinasema kwamba kuelekea mchezo huo wa marudiano wa tarehe 17 2023 katika dimba kubwa la Royal Bafokeng pale nchini South Africa, ambao uwanja huu unatumiwa na Marumo Gallants. Marumo Gallants mpaka hivi sasa wametangaza kwamba uwanja huo hautotoza pesa yoyote ya kiingilio kwa mashabiki ambao wanataka kwenda kushuhudia mbungi yenyewe. Yaani Marumo Gallants wameweka kiingilio kuwa ni free kama ambavyo imekuwa kawaida yao, kwa sababu si mara yao ya kwanza katika mchezo waliocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns hawakuweka kiingilio, lakini wakabondwa mabao 2-0. Hivi sasa baada ya kuona ugumu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans wameweka kiingilio kuwa ni zero kabisa. Kwa anayetaka kwenda kuangalia mchezo huo basi itakuwa ni free, hakuna kiingilio chochote. Hii pengine na maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ukubwa wa Young Africans, lakini maana ya pili ni kuwa na pressure na kuutaka mchezo huu wa pili waweze kupata matokeo. Tena matokeo yenyewe ni mabao 3 kwenda mbele bila kuruhusu bao lolote kutoka kwa Young Africans. Tuambie, je, kwa hicho ambacho amekifanya Marumo Gallants kuweka kiingilio kuwa ni free, je, kitakwenda kuwa na athari yoyote kwa wananchi Young Africans ama inatafsiri kitu gani? Tuambie kupitia comment. Hii ni Vimba Media, mimi naitwa mtaalamu Jadaziz Ali Shentembo. Usisahau kusubscribe, ukilike na kwa comment utakometisha kinoma noma. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.